Na hapa itosheke au ufahamu kwa kiasi kipana zaidi ili uweze kuelewa watu ambao wanatumika pasipo kujitambua ni kitu gani. Ukiangalia labda kupima kiwango cha damu yako iko kiwango gani katika mwili, inaweza ikawa ni pesa kidogo, lakini pesa itakutoka, hutopima bure. Kupima kinga ya mwili wako ni lazima kiwango cha pesa kikutoke, sio bure. Kupima viral load, kupima nini, kupima vitu chungu nzima, hata grupu ni lazima pesa ikutoke, sio bure kama unavyofikiria au unavyosaidiwa. Hapana. Maana yake nini? Tunakwenda kuondoa gharama zinawakabili watu ambao kipato chao sio rafiki hata kidogo. Lakini sio tu gharama, tunakwenda kuonesha namna gani magonjwa nyemelezi yanayomvamia mtu yameweza kupata jawabu la kutosha na mtu akawa vizuri. Lakini sio hilo tu, wale walioharibika shepu kwa kunenepa sana kifua na tumbo, miguu ikawa miembamba, hawa afya yao imeimarika na wamerudi katika utaratibu ambao ni mzuri zaidi. Hili ni jambo ambalo tunakwenda kulionesha katika safari yetu ya maisha au kile tulichokifanya. Maana yake nini? Tunakuandaa wewe usipoteze nafasi yako bure, yani usipoteze muda wako bure kuendelea kushabikia vitu ambavyo havina tija yoyote katika safari ya maisha yako. Uendelee kutumia muda wako vizuri kuhakikisha unajinufaisha wewe, lakini unalinufaisha taifa lako. Ndio jambo bora zaidi ambacho tunakwenda kukifanya au kukionesha muda si mrefu kutoka leo. Muda si mrefu kutoka leo tunakwenda kukionesha, lakini tunakwenda kuonesha tabaka. Kuna watu wanasema mtu akila vidonge fulani ambao si ningependa kutaja jina lake, inaweza ikachukua miaka 10 au miaka 15 akawa negative au damu isisome kuwa ni positive. Tunakwenda kuonesha mtu wa kwanza amechukua labda miaka 8 bado ni positive, tena mstari wake umekoza. Mtu wa miaka 15 bado ni positive. Mtu wa tatu kachukua labda miaka 20 bado ni positive. Lakini amewezaje kutumia 4A9? Amewezaje kupata mafanikio kwa muda mfupi na hatimaye kuwa ameondokana na mstari mmoja kwenda kubakia na mstari mmoja? Na hapa maadui zetu ni wawili, ndio tunakwenda kuwatangaza. Adui wa kwanza ni mwenye uwezo finyu wa kufikiri. Ana uwezo finyu, ametawaliwa na wivu, kwa lugha nyingine roho mbaya. Kwa hiyo anachoumia ni kwa nini yeye hajaweza, mwingine ameweza. Watu wa namna hii wanaweza wakawa maadui zetu, kwa sababu anaona ni kitu ambacho amekariri kuwa hakiwezekani. Sasa anamuona mtu amekiweza, anabaki anaumia na anaendelea kutengeneza uadui au kufanya chuki ili mtu yule asifikie katika lengo ambalo yeye anakusudia. Huyu uwezo wake wa kuona mbali ni hafifu. Kwa hiyo anaweza akafanya uadui wowote ule kwa sababu uwezo wake wa kutazama mbali ni mdogo mno. Kwa hiyo mtu wa namna hii, sisi wajibu wetu ni kumwombea ili aweze kupata upeo mpana zaidi wa kutafakari, ili awe na cha kufanya katika maisha yake, aepuke kufanya vitu ambavyo havimuhusu na havina tija katika safari ya maisha yake. Huyu mtu wa kwanza. Lakini adui ni yule mtu ambaye kazi yake kunufaika kutokana na changamoto zinazowakuta watu wengine. Huyu ni adui wa pili, na huyu akili yake au matumizi yake ya akili huwa ni ya kuambiwa, ni sawasawa na taa linawaka pale litakapowashwa. Anaweza akaambiwa, bwana, kwa nini umfanyie uadui mtu fulani? Kwa nini usimdhibiti mtu fulani? Huoni anakuja juu, huoni anakuwa maarufu, huoni atakuwa bilionia. Sasa yeye kutokana na kile kitu hakipendi kuwa wewe una mafanikio, Hatizami faida inayojitokeza.